Alishachomoa panga lake je aniue. Mimi nikanyanyua vumbi nikarusha juu. Palikuwa ni mchana lakini naona giza kabisa. Yaani kaninyonga kiasi kikubwa, yani kuniacha nikaanguka kabisa chini pu. Alipong'ata kanishika na sehemu za siri akawa amenibana kabisa yani. Nikawa sana nalia huku sasa leo nikaokota juu kwa upande wa kushoto, nilivyompiga juu upande wa kushoto kwa nguvu kwenye uso, akasema namuua. Akalivyosema namuua akaniachia kuning'ata, akaniachia kunishika. Akanigeukia nikawa nimempiga jiwe la uso. Nilipompiga jiwe la uso akaanguka mzima. Ile kuanguka mzima nikawahi kukaa juu yake nikamwekea mchanga machoni. Akanipiga ngumi huko akaning'oa jino. Akamwambia mwenzake ondoka tutakutana. Tunafika kituoni tajiri akafungua kesi kwamba pikipiki yake mimi ndo nimepoteza, na mimi nikafungua kesi kuhusiana na pikipiki nimeibiwa. Kwa hiyo tajiri akawa ananifungulia kesi mimi na mimi nafungulia kesi wale waizi. Yaani namfungulia kesi mtu marehemu yani. Hitaji langu la kwanza nipate pikipiki ili niendelee kujitahidi kumlipa bosi.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, ikiwa ni mwendelezo wa ripoti na taarifa kutokea hapa mkoani Manyara. Siku ya Julai mosi mwaka 2024 tulikuletea taarifa ya kijana ambaye aliuawa na hatimaye kuchomwa moto akidaiwa kwamba ni mwizi wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Na tuliweza kuzungumza na mashuhuda ambao walishuhudia wakati tukio lile likiendelea, na hapa tunakukutanisha na kijana huyu ambaye alikuwa ni dereva wa bodaboda na ambaye alimpakia kijana huyu kama abiria, akisema kwamba ampeleka katika eneo lake, akidai kwamba kuna eneo lake mahali, ndipo kijana huyu akampeleka akiamini kwamba ni abiria kama ambavyo amekuwa akifanya kazi nyakati zote. Na mara baada ya kufika huko ajitokeza mtu mwingine na hatimaye kumwambia kwamba achague achie pikipiki ama waondoshe maisha yake. Ndipo kijana huyu akataka kuanza kupambania nafsi yake, lakini waliweza kuondoka na pikipiki yule mmoja. Lakini huyo kijana bodaboda anasema wakati wakitaka kuondoka aliweza kumkamata yule abiria wake ambaye alimpakia. Wakati wakitaka kuondoka wote pamoja, ndipo akamwahi akaanguka chini na kuanza kupambana naye na hatimaye kumshinda na hatimaye paka kumvuta barabarani, ndipo kuanza kuomba msaada na watu kuja kumsaidia. Lakini kubwa, mara baada ya pikipiki kuibiwa, kijana huyo anasema pikipiki ile alikuwa akiitumia mpaka siku ambayo tukio linatokea ilikuwa ni siku yake ya pili, kwa maana pikipiki bado ilikuwa ni mpya na ilikuwa ni pikipiki ya mkataba, kwamba mwenye pikipiki basi alikuwa akifungiwa hesabu kila siku. Sasa kwa sasa pikipiki imeibiwa na kijana huyu hana kazi, lakini sio kukosa kazi, bali mwenye pikipiki anahitaji kupatiwa pikipiki yake. Je, kijana huyu hii pikipiki ataitoa wapi ili hana kazi na pikipiki imeshaibiwa na hana shughuli yoyote anafanya hivi sasa? Zaidi ni Watanzania kuweza kumgusa kijana huyu kwa hichi ambacho amekifanya, kwanza kuweza kupambania nafsi yake na kuweza kujiokoa mpaka hivi sasa kubaki salama, lakini pia kumsupport kuweza kupata pikipiki nyingine ili kuweza kuendelea kufanya kazi, lakini pia kuweza kutimiza hesabu zile ambazo alikuwa akipeleka kwa bosi wake, kwa sababu ilikuwa ni pikipiki ya mkataba. Zaidi juu ya mkasa ambao kijana huyo amepitia mpaka kuweza kujinusuru kutoka salama katikati ya watu wawili, lakini pia kuweza kumkamata mwizi yule na hatimaye bodaboda wengine kwenda kuchukua maamuzi ambayo waliamua kuchukua wao wenyewe. Mimi naitwa Charles TZA. Zaidi tunazungumza na kijana huyo, anatupitisha mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo alichukuliwa kijiweni, lakini pia mpaka ambapo aliweza kutoka salama katika mikono ya watu hawa licha ya kuondoka na pikipiki hii. Lakini pia kijana huyo ametoa mawasiliano yake ya simu ili kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kwa chochote kile basi unaweza kushare kwenye namba yake. Kama ni mchango wa fedha ama mchango wa upatikanaji wa pikipiki, basi yote yanawezekana. Karibu. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Juma Swale.
Okay. Bana, tulipata taarifa jana kwamba wewe ndio yule kijana ambaye ulikuwa ukiendesha bodaboda na akaja mtu kukukodi na akitaka huduma yako na baadaye kwenda kunyang'anya pikipiki, na hatimaye tunaambiwa kwamba kuna mambo mengi sana yalitokea kule mpaka wewe kuweza kubaki salama. Unaweza kutupitisha kidogo ilikuwaje siku ya jana?
Jana nilikuwa nimetoka ghetto, nilipata 20,000 ya tajiri, nikawa nampelekea 20,000 tajiri. Wakati nafika kwa tajiri nimeweza kumlipa jamaa kama mtokezea mitaa polepole hapo stendi ya zamani.
Tuseme kule.
Ametokea mitaa polepole hapo stendi ya zamani. Akanikodisha kama bodaboda, akaniambia twende stendi mpya kwa mbele kidogo, nikaangalia maeneo yangu. Nikawa sasa ilikuwa ni saa 5.
Sasa saa ngapi? Asubuhi.
Ndio. Nikawa nimetoka naye hapo hivi stendi ya zamani nampeleka stendi mpya. Wakati nafika naye stendi mpya akaniambia nisogee kwa mbele kidogo. Niliposogea kwa mbele kidogo kulikuwa kuna pori kidogo. Niliposogea naye mbele nikakuta kama kuna sehemu ananiambia sasa maeneo yake kuna ameshusha mawe, matofali. Nilipofika kule nikakutana na mawe na matofali kweli ni sahihi. Nikafika pale nikapaki pikipiki, nikawa nasubiria nilipe. Wakati nasubiria nilipwe, nikashangaa jamaa ametokezea mwingine, mtu mkubwa sana akatokezea huko kwenye kichaka. Akasimama mbele ya pikipiki akatuambia tunaelekea wapi? Nikamwambia brother,
Huyu mtu alikuwaje mbele tukiwa kwenye vichaka? Ni mtu yani alikuwa yupoje? Ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye kama vile anazingatia mazoezi sana, anafanya mazoezi, ni ampanda hewani kabisa.
Alivaaje?
Alivaa full, yani alivaa kuanzia nyeusi juu mpaka kichwani ni nyeusi, mpaka gloves nyeusi. Silaha nazo anazotumia nazo ni rangi nyeusi. Kwa akamtokezea mbele kwa amezishikilia silaha zake mbele hivi, akasimama mbele ya pikipiki. Akasimama mbele ya pikipiki pale akaniambia, dogo mnaelekea wapi? Tukamwambia nilikuwa nampeleka brother kwenye maeneo. Eneo lake ndio ile hapa nimefika. Nilipofika kwa hiyo akaniambia shuka juu ya pikipiki. Nikamwambia brother kuna shida gani? Akaniambia chagua moja, nikuue au ushuke uondoke. Mimi nikashuka juu ya pikipiki nikamwachia usafiri pale. Niliposhuka juu ya pikipiki ndio yeye alikuwa ananiambia.
Anayekuambia ni yule ambaye alitokea vichakani. Na yule ambaye ulimpakia kama abiria, na yeye bado yupo juu ya pikipiki wakati huo.
Amenyamaza kimya tu yeye. Yeye wakati ameshashuka. Na mimi nikashuka juu ya pikipiki, jamaa akapanda juu ya pikipiki kwa sababu nilikuwa nimezima stop engine ya pikipiki na ufunguo naye nikawa nimezima. Niliposhuka juu ya pikipiki pale akakaa juu ya pikipiki akaniambia chagua moja tena, akarudia kuniuliza chagua moja, tukuue au tuondoke. Akawa anamjumuisha na yule jamaa yake kule kwenye kuongea, tukuue au tuondoke au tukuachie uondoke zako. Nikamwambia brother, nyinyi niacheni mimi niende. Akaambia ondoka. Kwa sababu mimi nilikuwa nishapata mawenge jinsi pikipiki inavyochukuliwa, nikawa nimesha panic tayari. Nilivyoona nikabishana nao, nikawa nabishana naye pale, ananiambia ondoka, nikamwambia mimi siondoki bila usafiri. Leo wakati anataka kushuka nikawahi kuchomoa funguo. Nilivyochomoa funguo akashuka juu ya pikipiki, akaachia pikipiki kaanguka. Akanikanyaga teke la mgongo. Mimi nikawa nimeanguka pembeni, funguo imeanguka pembeni na simu imeanguka pembeni. Mimi niko huku kingine. Yeye akawahi kukota simu na funguo, alivyowahi kukota simu na funguo akachomoa lile panga. Alivyotoa lile panga, mimi nikanyanyua vumbi kwa sababu pale maeneo kulikuwa kuna vumbi, nikarusha vumbi juu na kwenda kujificha. Nikajificha pembeni ya mti.
Wakati huo yule ambaye umempakia kama abiria azungumzi chochote.
Yule nilompakia kama abiria alikuwa hajazungumza chochote. Yeye alinyamaza kimya na alikuwa amekaa pembeni. Mimi nilivyonyanyua kurusha vumbi juu nikawa nimejificha pembeni ya mti pale. Nilivyojificha japokuwa ananiona nikawa bado nagumzo nao nabishana nao tukiwa umbali mkubwa. Niambia brother, kwa nini mnaondoka na pikipiki? Akamwambia ule abiria wangu akamwambia panda tuondoke. Alimwambia panda tuondoke, mimi nikawa nimekuja pale haraka. Wakati anawasha pikipiki
Aliyekuwa anawasha pikipiki ni nani?
ule tuliomkuta kichakani huyo. Akawa amepanda juu ya pikipiki, wakati anawasha pikipiki mimi nikawahi kurudi kwa ule jamaa abiria, ule abiria anataka kupanda nikamvuta. Nilivyomvuta tukaanguka naye chini. Ule jamaa tulimkuta kichakani akawa amesogea tu akazaa mbele. Alipokuwa amesogea tu mbele vile akasimama. Ule jamaa nilomshusha chini akaanza kunipiga, akanipiga, kunipiga, akanipiga kabisa, yani kanipiga kweli. Na hatimaye akaninyonga. Alivyoninyonga akamwambia mwenzake ondoka tutakutana. Alivyomwambia mwenzake ondoka, mwenzake akawasha pikipiki kuwa anaondoka, yeye akawa huko ameninyonga kabisa, yani kaninyonga mpaka nikaanza kuona giza kabisa yani. Palikuwa ni mchana lakini naona giza kabisa. Yaani kaninyonga kiasi kikubwa, yani kuniachia nikaanguka kabisa chini pu.
Wakati huo bado ni saa 5 asubuhi.
Bado ni saa 5. Akawa ameninyonga, alivyoniachia nimedondoka chini. Mimi nikawa nawaza kukota jiwe. Bahati nzuri kweli jiwe lilikuwa pembeni pale. Nikaokota jiwe kubwa, nikaamka haraka haraka na kwenda kumfuata. Nikamgusa nyuma mgongo, ile kumgusa akanigeukia, nikawa nimempiga jiwe la uso. Nilipompiga jiwe la uso akaanguka mzima. Ile kuanguka mzima nikawahi kukaa juu yake nikamwekea mchanga machoni. Nilipomwekea
Wakati huo unafanya yote hayo, ukuwa unapiga kelele labda pengine kupata msaada kwa watu.
kwa pale sikupiga kelele, nilikuwa tu natetemeka huku nalia.
Mazingira yale ya watu hakuna, labda watu wanapita.
Hakuna hata anayepita. Zaidi alipita mchunga ng'ombe, tena mchunga ng'ombe alipita akatuangalia huku akaondoka. Hakufanya chochote, akaondoka na ng'ombe zake. Huku jamani nimeshamwekea mchanga machoni huku napigana naye. Nikawa nimempiga sana, nimempiga. Bahati mbaya nilivyompiga ilivyo nimeweka, akashika mkono akaning'ata. Alipong'ata akanishika na sehemu za siri akawa amenibana kabisa yani. Nikawa sana nalia huku sasa leo nikaokota juu kwa upande wa kushoto, nilivyompiga juu kwa upande wa kushoto kwa nguvu kwenye uso, akasema namuua. Akalivyosema namuua akaniachia kuning'ata, akaniachia kunishika.
Wakati ule mwingine ameshaondoka na pikipiki.
Mwingine alishaondoka na pikipiki kwa sababu shaambia tangulia tutakutana. Kwa ile mwenzake ameshaondoka yeye kuniachia, nikaendelea kupiga, nikaokota tena lile jiwe nikampiga tena mara pili usoni. Kwa sababu mimi sikumpiga ngumi, zaidi ya mawe tu ndo nilikuwa nampiga naye. Akanipiga ngumi huko akaning'oa jino. Alivyonipiga damu zikawa zinatoka huku nalia. Alivyonipiga tu raundi ya pili alivyong'oa jino, nikawa sasa nimeshikwa sana zaidi na hasira nitetemeka. Akawa anajificha uso huku anajizuia usoni, nikapiga hizi sehemu za mikono huku na jiwe kwa nguvu. Akawa amelegea kabisa. Alivyolegea tu nikaanza kumpiga huku kwenye miguu na jiwe na huku na maeneo ya huku hivi nikawa nimepiga na jiwe. Nilipompiga na yale mawe akawa amelegea. Sasa ile kulegea zaidi nikamfunga kamba kwa sababu nishatoka huko nilikuwa na kamba yangu, nilikuwa nimejifunga kwenye suruali. Nikamfunga kamba kwenye mikono, shingo na miguu. Ndo nikaanza kumpiga, ile kumpiga nikaona pale kwa sababu hamna msaada. Nikaingiza vidole kwenye pua yake, nikawa namvuta sasa kwa sababu nilikuwa nikimvuta kwenye mkono naona kama vile atanishika. Nikaingiza vidole kumvuta, kashaishiwa nguvu kabisa, haoni kabisa mbele, ni mchanga nishamwekea.
Wakati huo yeye ameshaishiwa nguvu kabisa.
Na kumfunga nimeshamfunga. Nikamvuta ile kumvuta, nimeingiza vidole ndani ya pua kumvuta. Pua ikapasuka kabisa, yani pua ikaachana kabisa hivi, nikawa nimemwacha pale vile, pua hivi ikataa. Ikapita bodaboda moja imebeba gunia.
Nikamsimamisha yule faza kusimama, akakimbia haraka.
Akaogopa.
Akaogopa. Nikaita bodaboda nyingine, bodaboda nyingine niloita ndio ikaja. Bodaboda alivyokuja, anikamwambia unimuize amenibia bike yangu, jiona bike inapita kule. Akaniambia hajaona. Akamkanyaga kwanza na pikipiki yule jamaa. Alipomkanyaga naye akaanza kumpiga, nikamwambia usimpige tu, tumpeleke kipolisi. Tukampakia kule, tukawa tunampeleka polisi, tunatoka hapo stand tunatokea naye kule vile huko Makatani, napitia pale stand. Nikawa tunaambia bodaboda, mjaona bodaboda iliyoibiwa imepita hapa? Hakuna. Wakawa wanatufuata bodaboda nyingine kwa nyuma. Nimefika hapa maeneo ya Kasturi, bodaboda nazo zikawa zimetufuata, zinazidi kutufuata kwa nyuma.
Bodaboda wa mjini hapa.
Ya bodaboda mjini. Naingia hapa hivi kuna Mbrara, bodaboda zikaja nyingi kabisa.
Wakati mnataka kwenda polisi kumpeleka.
Ndio. Nilipofika pale maeneo hapo hivi kuna Mbrara, bodaboda wakanizunguka. Wakasema kwa nini nampeleka polisi huyu? Hawa ni waizi, hawaruhusiwi kwenda polisi. Wakampiga pale pale juu ya pikipiki akaanguka.
Wakasema haruhusiwi kwenda polisi kwa nini? Pengine hawajasema kwa sababu gani msimpeleke polisi.
Kwa sababu alisema kupelekwa polisi watamwachia, watamzuia tu, watafanyaje, lakini watakuja kumwachia. Wewe nenda kamuite tajiri wako utatukuta VETA. Sewa alishaanza kumpiga pale pale kuna Mbrara, wakasema watakutana na maaskari. Mmoja akasema twendeni VETA, wakampakia. Wao wanaenda VETA na mimi naenda kumuita tajiri. Wakati naenda kumuita tajiri, kumchukua tajiri, nikamuelezea tajiri kwamba pikipiki imeibiwa hivi. Kwa hiyo unafanyaje? Tajiri naye aliposikia pikipiki imeibiwa akapata na pressure ghafla. Akasema aliiba pikipiki umemshika? Nikamwambia ndio. Yuko wapi? Tukamwambia ameenda kule VETA. Akawasha gari. Alivosha gari lake akamwambia twende VETA. Tukaondoka kabla ya kwenda VETA tukapitia Shell akaweka mafuta nini. Tukaondoka naye kwenda VETA, tukakutana na pikipiki nazo zinarudi mjini. Wakati pikipiki tunafika kule VETA tukakuta jamaa ameshachomwa moto. Tajiri kwanza yenyewe kukuta akaogopa. Yeye tajiri yenyewe kutaka kumwangalia yule jamaa kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana, hakuamini kama nilipigana naye. Akageuza gari akarudi, tukawa tunasubiria pale maskari waje. Maskari naye kuja kula pale kukutana na yule jamaa, maskari akasema bwana mimi nimesaidiana na mtu kupigana na yule jamaa, mimi sijapigana na yule jamaa.
Anasema hivyo nani?
Maskari wanabisha wanasema mimi sijapigana naye.
Kwa sababu gani wakawa wanabisha?
Kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, ni mtu
Hawakuamini kama wewe ungeweza kupambana naye.
ndio, ni mtu ambaye anafanya mazoezi, ni mtu mkubwa kabisa. Maskari hawajaamini. Sana rudi hivi tumeshamaliza, akampakia ule mwili wa marehemu kwenye gari. Tunafika kituoni, tajiri akafungua kesi kwamba pikipiki yake mimi ndo nimepoteza, na mimi nikafungua kesi kuhusiana na pikipiki nimeibiwa. Kwa hiyo tajiri akawa ananifungulia kesi mimi na mimi nafungulia kesi wale waizi. Yaani namfungulia kesi mtu marehemu yani.
Sawa. Wewe una umri gani kwanza?
Mimi na miaka 19.
Miaka 19.
Ndio.
Pikipiki labda ulikuwa unafanya nayo kazi kwa muda gani?
Nifanya naye muda mrefu sana. Kabla ya kuendesha hiyo mkataba nilikuwa naendesha pikipiki EBJ.
Kwa hii hapa ambayo sasa ambaye imeibiwa, ulikuwa na muda gani nayo?
Ndio. Hiyo ilikuwa na siku mbili tu.
Siku mbili.
Ndio. Hii nilioendesha sasa hivi iliyoibiwa. Ni siku mbili, haijajaza hata wiki kwa sababu nimetoka kufunga usiku, asubuhi nikaamkia kazi. Siku ya pili nayo ndio hiyo nimeamkia kazi siku ya pili napeleka 20,000 kwa tajiri. Ndio nikakutana na yule jamaa.
Okay. Kwa mtu ambaye afahamu pengine mpaka sasa hivi tunakuona japo kwa macho ya nje unaonekana bado una afya yako. Yaani siri ya ushindi mpaka kuchomoka pale hasa ni nini ambacho kimekufanikisha wewe?
Pale kilichonisaidia sana naona ni kumwekea yule jamaa mchanga machoni ndio kilichonisaidia sana, kwa sababu nilivyowahi kumwekea mchanga machoni, situation ya kuniona ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo alikuwa hawezi kuniona kwa face, alikaa amefunga tu macho kwa anarusha ngumi. Nikawa nimemwachia akirusha ngumi, nimekaa kwa huko nyuma yake nampiga na jiwe kwenye uso na kumpiga kwenye mikono, kwa sababu nilivyompiga tu jiwe nikaanza kumpiga kwenye hizi enka za huko za mikono na kwenye miguu. Akawa tayari ameshashindwa tena kunyoosha ule mkono, kuninyanyua mateke akawa ameshindwa kabisa. Kwa sababu nilishapiga hizi sehemu za miguu na mikono zote. Nilipompiga ndo nikamfunga kamba.
Na yule ambaye aliondoka na pikipiki aliondoka kwa kuelekea wapi?
Yule alivyoondoka na pikipiki ile njia tuliokuja nayo ndo akarudi nayo ile ile njia.
Au kuwa na simu labda ujaribu kupiga simu haraka huko barabarani wazuie?
Kwa sababu tayari alishanikanyaga teke yule jamaa mara tuliomkuta kule kichakani, sasa alinikanyaga teke, simu na ufunguo kwa umedondoka mahali moja. Kwa hiyo kwa haraka zaidi ya kuniwahi mimi, aliwahi ile simu na ufunguo. Aliwahi simu na funguo, mimi nikawa nimenyanyua ile kwa sababu tulikuwa tunasimama ni sehemu yenye vumbi. Mimi nikuwa simu na funguo sababu alishachomoa panga lake je aniue. Mimi nikanyanyua vumbi nikarusha juu. Nilivyorusha vumbi juu nikakimbia kwenda kujificha. Lakini kujificha tulikuwa tu kama sio nimejificha umbali mkubwa. Ni kama tunaonana karibu, lakini huku bado ananikoromea, ananiambia kimbia. Nikawa bado sikimbii kwa sababu naona pikipiki tayari ishapata mawenge na hasira, naona pikipiki inaondoka.
Kwa nini ukuanza kupiga kelele?
Kwa muda ule vile niliona hamna mtu msaada yoyote. Pale kulikuwa hakuna msaada wowote. Kwa hiyo ilibidi nipambane nao hivyo hivyo tu.
Pikipiki imeibiwa, sasa unafanya shughuli gani? Ama unafanya shughuli gani?
Hamna shughuli yote naifanya kabisa sasa hivi. Nipo tu.
Na tajiri anataka pikipiki yake.
Tajiri anataka tumlipe hela.
Mnamlipaje?
Ndo nataka tajiri hapa, nataka tuongee na tajiri labda nifungie pikipiki nyingine niendelee kumlipa ile deni lake. Huku nikiendelea kufanya mkataba, huku naendelea kulipa na kuwa nafunga 15,000 badala ya 10,000.
Ili kufidia deni lake.
Okay. Wewe unaishi nyumbani ama unajitegemea?
Najitegemea.
Okay. Sasa kwa hiki ambacho tunafanya, pengine unatamani Watanzania wakusaidie nini hasa?
Mimi natamani Watanzania wanisaidie michango yao, wanisaidie michango ili niweze kusaidiana nao kulipa ile deni la huyu tajiri tu kwa amani, kuliko kuwa na tajiri huku mnampelekea bei huku mnaogopana, mnakimbiana, mnakutana naye. Ni tu Watanzania wasaidie kunichangia ili ni tu tunatembea kwa amani, kutana na tajiri awe na amani na mimi.
Kwa hiyo kwa sasa pikipiki hakuna, kazi hauna.
Ndio, ni kweli sina kazi na pikipiki sina.
Na tajiri anataka umlipe pikipiki yake.
Ndio.
Sawa, umesema utarudisha laini yako ile ya awali. Pengine kama mawasiliano yapo unaweza kututajia, labda pengine mtu anataka kukusaidia kuweza kupata chochote ama kupatikana kwa pikipiki hilo ukaendelea kufanya kazi.
Namba za simu nimezikariri kabisa kichwani. Namba za simu ni 07 60 99 89 na 79 mwisho.
Hebu rudia namba.
07 60 99 89 79.
Na mtu akitaka kutuma chochote kile,
Atatumia namba hizo kunitumia kitu.
na jina litakuja nani?
Jina litakuja Michael Matela Michael.
Ambao ni jina lako.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hitaji lako kubwa ni ipatikane pikipiki ambayo utaendelea kufanya kazi au kwa ajili ya kumlipa bosi wako. Ndicho ambacho hitaji lako kwa sasa.
Hitaji langu la kwanza nipate pikipiki ili niendelee kujitahidi kumlipa bosi. Ndio hilo tu hitaji langu ninalohitaji.
Okay. Wewe kwa sasa hivi sehemu gani ambazo umejeruhiwa sana kwenye mwili wako ambapo unapata shida?
Sema leo nijeruhi ni kama hapa kwenye huu mkono. Na hapa kanipiga na hapa tena kaning'oa jino. Ndizo sehemu alizoniumiza na huu sehemu za siri kunibana basi.